Nimeshukuru sana. Mimi kwa sababu kila ngari na namba zake, mimi kwanza tawaambia jina yangu, alafu niwaambie mimi ndio nani. Ya kwanza, mimi naitwa Salim Ganga ama Mzee Salim Ganga. I'm one of watu wale walitengeneza Bunge la Mwananchi, na nimeshukuru sana kuona watoto tuliozaa kutoka Jeevanjee bado wananawiri na wana hekima ambaye Mungu amewabariki. Jipigieni makofi. Ile kitu ambayo tumefanya, tumekuja leo kutembea pande hii kwa sababu hata mzee saa ingine waamua kutembelea watoto, aone hao watoto wanaendeleaje, wanapanga aje. Na najua baadhi yenu kama Bwana Spika namjua, President wa hapa namjua, na baadhi ya almost wanao wanamjua, Nuru Okanga namjua, na baadhi yenu wengi wanawajua. Huyu bwana ambaye ni SG wa hapa is one of my product, wale ambaye tulikuwa tunawaambia kijana, tunaweza kuvunja hii Nairobi with or without job, unaweza kaa, na unaweza kula na unaweza kunywa. Ila ambayo mheshimiwa Bwana Spika alikuwa amesema kwamba anaweza wana wa kwamba kama ukienda Karen utapangwa. Nataka kumwambia saa hii kwamba sisi ndio panga watu, huwa tupangwe. Jipigeni makofi. Amini usiamini, Mungu alitupa hekima hata kama vitu vingine hatuna. Wale ambao wanafikiria kwamba ati bunge la mwananchi ni kitu kidogo, bunge la mwananchi ni kama ndovu, hauwezi kuilisha kwako. Mheshimiwa Raila anajua, Uhuru Kenyatta anajua, kina Ruto anajua kwamba kupanga mbunge kama kusema ubebe mdogo upeleke kwako, hauwezi, kwa sababu ni watu wenye hekima, wanajua wanafanya nini na wanatenda nini na ni kwa nini wanafanya mambo. Na huwa tunaongea mambo ya ground, hatuongei story ile ambayo tumesikia, tunaongea ile ambayo tunajua. Kwa hivyo tunapoongea mambo huwa tunaongea tukijua tunaongea nini na ni kwa nini tunaongea. Sasa hii ni yetu mbunge, ile kitu ambayo tunatembea naye, tunatembea na kwamba tujitambue. Ukijitambua hautatumana tena watu wakasimame, wewe ndio nasimama, kwa sababu tunakuona tumekuwa kurealize kwamba almost 99.9% hao viongozi ambao tunachakua ni watu kama sama wakili punguani, ni watu ambao usahau kangiri. Believe me or not, wabunge wale ambao tunachakua 290, wale huongea less than 30, au wengine kama si waizi wanakuanga nini? Jiulize hiyo swali. Kama nampatia 377,500 per month traveling allowance na hujatembea kwa constituency yako, hiyo pesa umechukua ya nini? Kama mimi mwenyewe nimemlipa 877,500 per month, hiyo ni pesa ambaye tunawapatia. Wanaongezea pesa ya hiyo kamiti wanaendanga inakuwa 1 meter within a duration of 5 years. 5 years anaenda nyumbani na 60 million, milioni 60. Na huyu jamaa hajaongea chochote parliament. Kama huyu si conman, conman ni gani? Ukiona wao waambie this time round tunajipanga. Wametupanga for so long time. Wakuje na nani ama na nani, believe me or not, hata Kasongo anajua ana bahati. Mungu aombe vizuri. Acheni hii mambo ambayo unaambiwa. Na si we have got nothing to lose. Hata tukibomoa nyumba zote Nairobi, hakuna nyumba tunapoteza. Si watu tumekomboa, tunaweza kuchukua hizo manyumba tuvitu tupeleke nyumbani. Kativika grade kwa katasababisha nikaa hii nyumba ukinibabasha kwa sababu ya nyumba yako. Sitaibomoa na kativi kangu nikwambia atachukua mamayo. Alafu tuende mahali ingine. Pole kwa wale ambao na hata Mungu, unajua mimi ni mtu ambaye huchokeshwa na watu sana. Jambo la maana na jambo la kusikitisha ni kwamba sisi ni lazima tujipange na tujitambue. Ukijitambua hautakuja kuambiwa shushi SHA, na ukiambiwa kwamba hiyo shushi SHA inalipwa, system inakuwa poa wakati ambaye analipa, lakini wakati ambaye anaenda kutibiwa, system inaenda chini.
Mbona hii system inakuanga juu saa ile ambaye analipa na saa ile ambaye na mimi nataka kutibiwa hakuna system. Hiyo system tutajuana naye, tunaweza kujua tafanya aje. Kuanzia hapo ni lazima tuanze kufikiria watu wa hapa, tujue ni nani anastahili kuwa MCA hapa, una replace na ule ambaye eko kazi yake ni kuzunguka zunguka na kupatia story ambaye haisaidii. Na nimeshukuru sana kuona kwamba watu wa Jacaranda, bunge la Jacaranda inajikakamua na inafanya mambo kulingana na vile inayofaa. Kwa hivyo Mungu awape nguvu na awape hekima ili muweze kuelewa. Lakini ile message ambayo tunawaletea kutoka Jeevanjee ni kwamba kila mtu ajitambue. Kama ni elimu tumesoma, wazazi wetu walijinyima malaya, wakajinyima pombe, tukasoma. Ile kitu hatuna ni pesa mingi, lakini pia tunakuanga na yetu ya kula, kwa sababu kwa tunakulanga nini na Nairobi ya kulemangu. Si ni kweli? Ni kweli? Bunge power.
Power.
Nataka tuelewane. Lazima tujipange. Kama umejipanga, hautakuja kuambiwa unajua nikiita Raila, huyo nikiita Uhuru, hiyo ni kazi ya upuzi. Ile kitu ambayo iliyoko hata leo mzee Raila ambaye tumekuwa naye for that long, sasa hivi akituita tuambie tunataka kukaa chini na wewe tupange. Tunamwambia sasa sisi hapa area hii ya Embakasi nataka upatiane nafasi hiyo, kama watu kadhaa wa bunge la mwananchi watakuwa katika hiyo item. Simple, hakuna mambo mengine. Kama sisi tumesema, kwani almost 1 hour ama bwana speaker akikaa kwa hiyo item itabomoka?